Pastor Ng'ang'a.
Eh?
Pastor Ng'ang'a.
Eh?
Mbona unaitika kama ujisikii?
My friend,
Na by the way nasikianga unakuanga na watoto wengi sana.
Mi naambiaga watu niko na watoto kama 70 hivi.
What?
Ukambani kama 30, ukienda Mombasa kama 20 something.
Hey! Ayé mi tèmi bá.
Ukija huko Murang'a huko Nyandarua.
Mwathani.
Nataka kukusaidia kuwajua wote.
Si hiyo ni sawa?
Nakwambia mimi usinisaidie.
Imagine nasikia kuna DNA ya 800 peke yake.
Hey, mambo mazuri sana.
Na mbona ukazaa wengi hivi?
Nataka kuacha legacy.
Acha hizo legacy ya kuzaa.
Wewe uliza lika yako.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Hii mwaka lazima tuchukue DNA ya kila mtu, tujue wanaume wenye wameruka watoto wao.
Tusikubali na tusikubali.
Jameni.
Pastor Ng'ang'a, by the way unajua umelea watoto si wako kwa muda wa unatoshana aje?
Goja 20 22 minus 19.
Achana na kuhesabu, najua hesabu hujui.
No, kwa mahesabu mimi ni mzuri sana.
Unajua chairman wa Men's Conference amesema wanaume kama nyinyi mtafungwa.
Na tutamkanyaga.
We jiongelelea, achana na wengine.
Nitamkanyaga.
Ah, acha. Ukiwa peke yako uwezani bwana.
Wewe ni mjinga kama mama yako.
Kama ni matusi, hii mwaka sitoi sadaka. Sasa unacheka nini? Si ukuwe serious for once.
Saizi imechorwa.
Nini imechorwa kamenyi?
My friend, hii. Ah, hii ni kali.
Wewe acha uwazimu bwana.
Basi kama ni wasimu, si ugoje.
Sawa basi, sikungoji, mimi naenda market.
Nyinyi ni watoto wadogo.
I'm the only man with 25 and a half eyes. I see this way, yes. I see this way, yes. I see this way, this way, I'm plenty of antenna this way.
Na by the way, kuna DNA nataka tufanye ya kijana anafanana na Prezo.
Tafuteni mwingine wa kutisha na kushurutisha.
Si vitisho, mnafanana sana.
Ni uongo ya mchana bwana.
Masikio yako isikie, kama hutasikia usikie na ya jirani.